Ukiwa katika eneo hili la Jangwani utajionea eneo kubwa likiwa na jengo la makao makuu ya timu ya wanajangwani Yanga. Eneo hili zamani ulikuwa uwanja wa mpira wa miguu ambao umeharibiwa na mvua pindi inaponyesha, lakini kwa sasa eneo hili kubwa lenye uwazi wa kutosha linaaminika kuwa duni, lakini huenda likapata neema kubwa endapo uchaguzi wa timu hii ya Yanga ukikamilika.
Eneo hili la Kaunda ambalo liko maeneo ya Jangwani, tulikuwa tuna uwanja wetu pale ambao timu yetu ilikuwa ikitrain, lakini pia tuna jengo ambalo linabeba mizizi ya klabu yetu. Eneo la Kaunda ni eneo ambalo linatosha kujengewa uwanja wa watu 20,000, na capacity hii ya watu 20,000 nimeitoa katika uhalisia wa idadi ya mashabiki ambao average wanakuja kwenye mechi zetu, ukitoa mechi kubwa ya Simba na Yanga au Yanga na Azam.
Kwa upande wake, mgombea wa nafasi ya umakamu wa rais ndani ya klabu hiyo akaunga mkono hoja ya miundombinu.
Kuhakikisha Yanga yetu inakuwa imara, wanachama wa Yanga, mashabiki na wapenzi wa Yanga.
Kisha akasema amejipanga kupigania maendeleo ya timu ya wanawake Yanga Princess.
Hili ni jukumu ambalo nitakwenda kulisimamia kuanzia hizi timu za vijana, lakini kuhakikisha Young Africans kupitia Young Princess nayo msimu ujao itafanya parade kama iliyofanya timu ya senior.
Uchaguzi mkuu wa timu ya Yanga utafanyika Julai 9 mwaka huu, lakini Waswahili husema subira yavuta heri. Kwa sasa mashabiki mbalimbali wa Yanga wanasubiri kuona utekelezwaji wa sera hizo endapo viongozi hao watapitishwa.